Nakwambia utaanguka. Utaanguka. Unakata mbeleko iliyokubeba, utaanguka. Unakata tawi la mti ulilokalia, utaanguka. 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 Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa dakika chache sana nimependa nije mbele zako nizungumze mawili matatu. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya majira haya. Kwa dakika chache nizungumze kwamba mabaya yanakupata kwako. Mabaya yanayokupata, madhara yanayokupata, sababu kubwa ni uovu. Sababu kubwa ya mabaya yanayokupata ni uovu. Na ikiwa sio muovu, ni mtu wa haki, unakutwa na mabaya na una uhakika kabisa hakuna uovu unaofanya, basi mabaya yanayokupata ni kwa sababu ya haki ulionayo. Ni maneno fulani magumu kidogo ninavyoongea, ni ngumu kuyaelewa kwa sababu yanashindwa kumclassify ni mabaya ya yupi yanayompata, yani ni yupi anayepatwa na mabaya kwa sababu ya haki na ni yupi anayepatwa mabaya kwa sababu ya uovu. Na ukitaka kujua kwamba mabaya yanayokupata ni kwa sababu ya haki, kwanza maisha unayoyaishi yanakuwa ni maisha ambayo ni baada ya kubadilika. Ulikuwa muovu, ukatubia uovu, ukaishi katika raha ya Mungu kwa muda mrefu, ukaishi katika pendo la Mungu na furaha ya Mungu kwa muda mrefu. Baada ya hapo ukaanza kuishi kwa haki na kwa wema sana, kiasi kwamba kuwatetea hata watu ambao wanaonewa. Basi mabaya yakaanza kukupata kwa sababu ya haki ambayo unaiishi. Kuna jambo fulani jema unalolifanya na linaonekana dhahiri analifanya jambo hili jema, na kwa sababu ya hili ndio ubaya huu unampata. Lakini hakuna jema lolote unalolifanya, lakini unakutana na madhara. Jua kwamba dhambi, uovu ndio unakufanya ukutane nayo mabaya. Ukipatwa na ubaya usiseme kwamba ni Mungu ameruhusu haya yanikute. Ikiwa unafanya uovu na hakuna jambo ambalo kwa hilo tutasema ubaya huu umekuja kwa sababu ya jambo la haki hili. Nitoe mfano, kuna mchungaji mmoja anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile. Nafikiri wengi mnamfahamu. Yule ni baba yangu mimi wa kiroho. Ni baba yangu. Sasa baba yangu ule anafanya kazi ya kuwatetea wanaonewa, kwamba mwanadamu yoyote akifanya kinyume na mapenzi ya Mungu huwa anamkemea hadharani. Ikiwa amefanya jambo hilo hadharani, huwa anamkemea hadharani. Ikiwa kuna jambo linakwenda vibaya, huwa anaongea hadharani, kwa sababu jambo hilo limeonekana hadharani. Na kama mtu atafanya jema hadharani, huwa anamsifu kwamba amefanya jambo hilo jema hadharani. Kuna kiongozi mmoja alipita katika nchi ya Tanzania, alikuwa anaitwa Magufuli. Alikuwa anafanya mema, akawa anamsifia hadharani kwa sababu alikuwa akifanya yale mema hadharani. Lakini kuna siku alifanya ubaya hadharani, akasema wafungwa wamenyeke kweli. Baba yangu alitoka akasema wafungwa wasimenyeke. Wafungwa wasimenyeke, kwa sababu sio wote walioingia jela kwa makosa. Wengine wamezingiziwa, wengine wameonewa, wengine walikuwa hawana watetezi, wameenda kule, wasimenyeke. Kiongozi yule alisikia kukemewa huko, akafanya mabadiliko ya kauli zake. Sasa mtu kama huyu anapokutwa na mabaya ni kwa sababu ya haki yake, na mabaya hayo yana thawabu mbele za Mungu. Lakini wewe unayekutwa na mabaya Umeiba unapigwa. Usiseme unapigwa kwa sababu ya haki, wewe ni mwizi. Nasema haya kwa sababu mimi nilikutwa na mabaya sana wakati naishi katika dhambi. Nilikuwa nasumbuliwa na meno. Meno yalikuwa yananiuma sana. Meno yalikuwa yananiuma sana. Lakini nilikuwa nasali kwamba mtu aliyeokoka. Lakini meno hayakuacha kuuma. Sababu gani meno hayakuacha kuuma? Uovu niliokuwa nikiufanya ulikuwa ndio sababu ya mimi meno kuuma. Na uovu huo nilikuwa nikiufanya, nilikuwa nikijizini. Nilikuwa na tamaa ya zinaa iliyokuwa inanipelekea mimi kujizini, na nilianza kujizini nikiwa darasa la 6, mtoto mdogo, hata sijabalee. Mpaka nafika chuo nafanyaga tu mchezo wa kujizini. Dhambi hiyo ilifika mbele za Mungu, ikawa chukizo mbele za Mungu. Ndio maana meno yalikuwa hayaponi, yalikuwa yananiuma sana. Licha kwamba nikaokoka bado nikawa najizini, nikasema ni afadhali kujizini kuliko kufanya nini? Kuliko kuzini na mwanamke. Nikijipa moyo kwamba kujizini sio dhambi, ili hali ni dhambi kubwa. Sasa nilivyomsikiliza Mchungaji Mbarikiwa wakati anakemea kweli kweli masuala ya uovu wa namna hii, kwa kweli yalikuwa ni makemeo yanaumiza sana. Lakini nilipotii maagizo, akasema njia ya kuacha uovu lazima uwe na maombi mengi na mifungo na udhamirie kuacha ubaya. Dhamirie kuacha ubaya. Sasa nilivyoanza kufuata mfumo huo wa maombi, nikajikuta ile tamaa zinaa inazidi kushuka, kule kujizini kukaacha. Nilivyoacha kujizini na meno ndipo alipopona. Sasa meno yalikuwa yananisumbua kwa sababu nilikuwa najizini. Haya, wewe chunguza jambo gani linalokusumbua. Ugonjwa gani unakusumbua kwenye mwili wako hautoki. Angalia dhambi gani unayoifanya haitoki. Shughulika na ile. Usikate mti kwenye kishina ukaacha kisiki pale, utachipua, utaendelea kuota. Kata mizizi ya huo mti, ung'oe kabisa, ndipo sasa na majani yatakauka. Dhambi unayoifanya ndio mizizi na majani katika ule mti na matawi ndio ugonjwa. Ukikata ile mizizi, majani yatakauka, ugonjwa utakutoka. Sasa wenye mamlaka ndio mnahusika kuleta madhara kwa baba yangu, ili hali yeye ni wa haki na anafanya mema, anatenda yaliyo sawasawa, anawatetea wanyonge. Mnaonewa na kuteswa na wazungu, wamewafanya kuwa watumwa huru. Mmetekwa kifikra zenu, ni mateka sana. Anaongea kuwatetea nyinyi ndio yani umebebwa, alafu unachukua kisu unakata mbeleko, utaanguka. Nakwambia utaanguka. Utaanguka. Unakata mbeleko iliyokubeba, utaanguka. Unakata tawi la mti ulilokalia, utaanguka. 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 Usikate. Utafika salama. Waafrika, Mbarikiwa anawatetea nyie. Viongozi wenye mamlaka, viongozi wa nchi wenye mamlaka katika nchi ya Tanzania, Mbarikiwa anawatetea nyie. Hamjioni mmetekwa fikra zenu na wazungu? Mtapataje kupona isee msipojali wokovu mkuu namna hii? Sasa mtu wa haki nyinyi ndio mnashiriki kumtesa. Mjue mnafanya uovu utakaowaletea madhara. Mtakuja kukumbuka maneno haya ninayozungumza leo. Nimesema uovu unaofanya ndio sababu kubwa ya madhara yanayokupata. Unashiriki kuleta madhara kwa Mbarikiwa kwa sababu ya haki yake ya kukutetea wewe. Ujue unaufanya ubaya, madhara yatakupata. Madhara yatakupata. Madhara yatakupata. Mchungaji Alex Tewele wa kanisa la Songea, mlienda kumkamata kanisani. Kanisani mlienda kumkamata. Anawatetea nyie msiwe mashoga.
Hivi mkiruhusu ushoga kwenye taifa, na nyinyi mtakuwa mashoga, hamtakwepa. Kama sio ninyi, vijana wenu. Kama sio vijana wenu, wajukuu wenu. Akazungumza mkamkamata. Sababu anasema mnasema anatoa taarifa za uongo mtandaoni. Sasa kukemea ushoga ni uongo? Ushoga haupo. Watu si wanajitamba mitandaoni humo kwamba wao ni mashoga. Tena hawataacha kuposti picha za ushoga au viashiria vya ushoga. Sheria katika taifa zipo, lakini kuzisimamia sheria hizo ni kama kuna kamvutano hivi. Lakini nashukuru nimeona taarifa kadha wa kadha, na Kyela kuna mtu kawekwa ndani. Kuna mji gani mwingine nako kule kuna mtu kawekwa ndani kwa sababu ya masuala ya ushoga. Fanyeni hivyo kwa bidii. Lakini nilikuwa nataka nishauri kuwaweka jela mashoga. Kuwaweka jela mashoga sio kwamba mtaenda kuondoa ushoga kwa hao mashoga. Kule ndo watakuwa na uhuru. Sio muda wote kule sela watakuwa na polisi. Wakienda chooni wanaenda kufanya ushoga. Ushoga hamtauondoa kwa sura hiyo. Hamtauondoa. Mtakuwa mmeuondoa tu mtaani humu. Lakini kusema kwamba katika taifa hili ushoga hautafanyika, wataenda kufanya kule. Wataenda kufanya kule. Wale fimbo hawa wapuzi, wale fimbo hawa wapumbavu, sio haki ya binadamu kuwa shoga. Wale fimbo nyingi hadharani, wale wanaogopa, wasipelekwe jela mashoga. Waning'inizwe. Shoga akipatikana mjini hapa Dar es Salaam, pale posta pale mbele pale mbele za watu au Kariakoo pale, ale fimbo hadharani nyingi sana, sio chini ya 30, nyingi sana ale fimbo, kwamba hawa ni mashoga wanapata adhabu ya fimbo. Kama huko jela basi zitengenezwe jela maalum, selo tu vyumba tudogo tudogo, yani kachumba fulani ambako anatosha kulala tu na kukaa, awe peke yake katika ile gereza. Wekeni, yani kama ni hall kubwa, weka corridor katikati au pembeni panga vyumba kama vyumba vya choo vya shule vile, vyumba vyembamba vidogo vidogo hivi vyembamba, ili awe anakaa peke yake, asiwe na uhuru wa kuweza kufanya huo shoga. Nafikiri mmenielewa. Sasa mmemkamata mchungaji ambaye anakemea ushoga. Ilibidi mjue maelezo ya title aliyoandika yasingewachukua ninyi kuchukua hizo hatua, ila maneno yenye dawa aliyoyazungumza yalitosha yafute na hilo ambalo mlikuwa mmesema kosa, kwa sababu wema aliotenda unazidi ubaya ambao nyinyi mnaona kwamba ni ubaya. Ili watu wasikie, lazima uandike title fulani ambazo zitafanya watu wasikilize. Kwa hiyo nia yake ilikuwa ni njema, nia yake ni nzuri, lakini mtoto ukimchokoza sana atakata tamaa, atafanya onalo yeye ni vema. Huenda kwa hilo mtaelewa. Msifanye ubaya kwa watu wa Mungu. Msiingie katika historia serikali ya Tanzania, msiingie katika historia ya kuwatesa watu wa Mungu. Mtapata madhara makubwa sana, na Mungu awasaidie. Amen.